Big vibe sana, lakini sijui tuseme kwamba Makonde wote wana shida. E bwana, nashindwa kufahamu kuhusu Rajabu bwana, kwa sababu iweze kujulikana alikuwa anamfukuzia dada yetu Hamisa Mobetto, lakini ameweza kukutana kisanga kizito. Yani ndo kwanza Hamisa Mobetto na mpenzi wake Kelvin ambaye wanatarajia kuweza kuingia katika hafla ya ndoa. Yani ndo kwanza Harmonize ni kama anazidi kukata tamaa katika swala zima la maisha yake ya mahusiano, kwa sababu iweze kujulikana alikuwa anamfuatilia sana dada yetu Hamisa Mobetto, ila shida sio hiyo. Shida ni kwamba anataka kurudia tena matapishi, japokuwa siku hizi anakwambia maex wanarudiwa, kwa sababu yote inawezekana. Unaambiwa bwana ameanza tena kujishobokesha tena upya kwa aliyekuwa mke wake ambaye ni Sara, ambaye pia kwa upande fulani anaweza kuchangia katika swala zima la maokoto. Yani tukubali tukatae, yani utajiri fulani katika upande wa maisha ya Harmonize aliweza kusaidiwa na dada yetu bibie Sara kutoka Italy. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaambia Harmonize bwana ni kama tena anataka kurudisha mpira kwa kipa, na haijawahi kufahamika kwamba shida ni nini kwa Harmonize, kwa sababu amekuwa ni moja ya muhanga mkubwa sana ambaye anateseka na swala zima la mapenzi, lakini pia swala mahusiano ni kama linazidi kumkataa. Yaani ukisikia ana gundu basi sijui Makonde wote wana gundu, lakini nashangaa kwa sababu mbona kuna Makonde wengine tayari wapo kwenye ndoa zao zaidi ya hata miaka 10, ila shida ni kwamba Harmonize anapenda kurupuka katika swala zima la mahusiano. Yaani tukubali tukatae.